Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Unavyoambiwa mambo yamezidi kuwa magumu kwa mchezaji wa Ghana anayecheza katika nchi ya Tanzania. Hapa tukienda kumwongelea nyota wa klabu ya soka ya Yanga Bernard Morrison. Hii ni baada ya siku ya jana, baada tumeona kuna baadhi ya video zimesambaa zikionyesha interview na baadhi ya vyombo vya habari. Pia unavyoambiwa mchezaji huyu ameweza kufunguka makubwa sana katika mambo ya mkataba katika dili lake la Simba. Moja kati ya vitu ambavyo Morrison ameweza kufunguka ni kuna issue moja anayosema kwamba anaogopa maisha yake, anaweza akauawa kutokana na kuna audio moja ilisambaa akizungumzia kuhusiana na fedha dola 500 alizopewa na klabu ya soka ya Simba na kusema kwamba watu hawajui kwa nini aliweza kufunguka na akaamua kuongea maneno hayo, lakini hofu kubwa kwake anaona anaweza akasababishiwa kifo kwa mashabiki wenye hasira kali kutokana na ishu ya kuongea na uongozi wa Simba, na anasema kwamba ni mmoja kati ya mawakala wake kutokea kule Ghana waliweza kumconvince na kuongea na klabu ya soka ya Simba. Pia amesema anahofia sana kuhusiana na maisha yake. Ukiachana hiyo basi, Bernard Morrison ameweza kufunguka na kusema kwamba mkataba wake na Yanga unaisha mwezi Julai, yani amebakiza mwezi mmoja. Na mwandishi wa habari alimuuliza kwa nini sasa usiongeze mkataba na kati mambo ndio hivyo yanakaribia kuisha. Akasema kwamba subirini kwanza mkataba uishe ndipo atakapojadili ama ataamua kuongea, lakini anachotaka ni mkataba wake kwanza uishe na klabu ya soka ya Yanga ndipo aweze kuongea. Pia Morrison ameingia kwenye gumzo kubwa sana. Tumemwona Morrison ameweza kukatwa kiasi cha shilingi milioni 1.5 katika klabu ya soka ya Yanga. Hii ni baada ya kufanya mazungumzo na kiongozi ama kufanya mazungumzo na waandishi wa habari akiwa kambini, akiwa anajiandaa na mchezo dhidi ya Namungo. Aliweza kumuita mwandishi wa habari na kuongea naye, lakini klabu ya soka Yanga kupitia ukurasa wa Instagram wakaweza kuposti barua kuonyesha kwamba wamechukizwa na kitendo cha Morrison na wameweza kumkata kiasi cha shilingi milioni 1.5. Pia tunaona mwendelezo wa mfululizo wa matukio mabaya kwa mchezaji Bernard Morrison. Ameweza kufungiwa mechi moja na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Hii ni baada ya kucheza rafu mbaya na tunaona Morrison pia ameweza kufunguka mazito sana. Morrison ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri. Tulimuona alianza kung'aa baada tu ya kuwafunga Simba katika mchezo uliofanyika tarehe 8 mwezi wa 3, lakini baada ya hapo Morrison ameingia kwenye gumzo kubwa sana la kuhusishwa kutaka kuondoka katika klabu ya soka ya Yanga, lakini mwisho wa siku akaamua kuvunja ukimya na kuzungumza siku ya jana na kufunguka mazito sana, ambapo interview ndio ilikuwa hivyo. Moja kati ya maswali ambayo aliulizwa Morrison na kusema kwamba yeye hana mkataba na Yanga, mkataba wake unaisha mwezi wa 6. Pia tumeona Morrison ameweza kufunguka na kusema kwamba anahofia maisha yake ama anahofia usalama wa maisha yake kwa sababu kuna audio yake inasambaa ikimsemekana kwamba alisema anamepokea dola 500 katika klabu ya soka ya Simba, na anasema kwamba watu wasimchukulie vibaya kwa sababu hawajui ni kwa nini aliamua kufunguka maneno hayo na kuongea kupitia simu, na anaogopa tu watu wasimchukulie vibaya. Lakini kingine anachosisitiza ni kwamba mpira ni maisha na utafutaji, kwa hiyo kinachotakiwa tu ni mtu kutulia na kuangalia na watu wasache maneno maneno, wasubirie tu mkataba wake uishe mwezi Julai ndipo waanze kumjaji. Huyo si mwingine alikuwa ni Bernard Morrison, ameingia kwenye trending kubwa sana nchini Tanzania kutokana na kiwango chake alichokionyesha, basi kimeweza kuwavutia timu nyingi, sio tu Tanzania, hata Uarabuni tunaona kuna baadhi ya ofa zimekuja ikisemekana kwamba kuna baadhi ya timu kule Kuwait zinataka kutoa kiasi cha shilingi milioni 900 za Kitanzania ili kuweza kumrejesha mchezaji huyo katika nchi za Uarabuni kutokana na kiwango chake alichokionyesha Morrison. Kwa hiyo unapoambiwa Morrison ni gumzo sasa hivi na ameweza kuja upya tena baada ya story yake kutrendi, sasa hivi imerudi vingine, na tunaona mchezaji huyu kama amechoshwa sana na maisha ya klabu ya soka ya Yanga, na moja kati ya vitu ambavyo anavitaka ni kuondoka. Pia fahamu kwamba Morrison alisema kwamba mara ya kwanza nilipowasili nchini kujiunga na Yanga nilicheza mechi mbili bila kuwa na mkataba. Mechi moja ilikuwa dhidi ya Singida United mkoani na nyingine ilikuwa Dar es Salaam. Nimesikitishwa sana na taarifa kwamba sina mapenzi na klabu. Baada ya hapo nikasaini mkataba wa miezi 6 ambao unaisha mwezi ujao. Sijasaini mkataba mpya Yanga. Pia akasema kuna mambo sijapendezwa nayo dhidi ya uongozi, hatujaongea chochote kuhusu mkataba mpya, sina furaha Yanga na nimesikitishwa kwa haya yanayoendelea dhidi yangu, lakini bado nawapenda sana mashabiki wa Yanga, nipo tayari kubaki Yanga, ila sina imani na uongozi, kwani sababu wapo pia hawakuwa na imani Na mimi tokea hapo awali. Maneno alisema nyota wa Yanga Bernard Morrison. Pia ameweza kusema kwamba mimi nimecheza timu nyingi Afrika na sijawahi kutukana katika maisha yangu. Tabu kama maisha ni timu yangu ya sasa Young Africa. Mimi huwa sipendi kubughudhiwa na viongozi. Sasa nimeona niwajulishe wanahabari kwamba napitia mateso ndani ya klabu ya Yanga. Maisha yangu yamekuwa magumu, lakini cha ajabu viongozi hawanijali. Nilimpigia simu mwenyekiti kwamba mimi ninaumwa, alinijibu kwamba endelea kuumwa, tutakuja kukufuata nyumbani kwako. Akasema kwamba nawashukuru mashabiki wa Yanga kwa sapoti yao, kwa sababu wamekuwa wakinipa moyo kwa kunithamini na kunijali. Maneno aliweza kufunguka Bernard Morrison ambaye ameingia kwenye training kubwa sana kutokana na ishu yake ya kutaka kuondoka katika klabu ya soka ya Yanga. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie unamwongelea vipi Bernard Morrison, kwa sababu kuna story nyingi zinavuma kutokana na mchezaji huyu. Tuambie unamwongelea vipi Bernard Morrison kutokana na sakata lake ili kuwa la moto, na tunaona mchezaji mwenyewe amekanusha na kusema kwamba amebakiza mkataba mchache tu ili aweze kutimuka katika klabu ya soka ya Yanga. Tuambie hapo. Asante kwa kutufuatilia, hatuna la ziada. Bye bye, mda wetu wa nguvu.